Majina ni Dickson Manyara Mwangi. Mimi nimekuwa kiongozi wa ODM miaka mingi katika kaunti ya Nyandarua. Siku ya leo mimi na hii timu mnaona hapa ambao tumekuwa tunaongoza ODM Nyandarua, tumeamua tumefunga mambo ya ODM, tumetoka ODM proper, na sasa sisi ni Linda Mwananchi kama Wakenya wale wengine ambao wanataka kutengeneza hii nchi. Katika maoni yetu tumeonelea hii serikali ni serikali mbaya na lazima ishindanwe naye kikura, tushindane kisera mpaka tuitoe kwa mamlaka. Na sisi tuko tayari kupitia kwa party leader ambaye ni James Aggrey Orengo na our presidential candidate ambaye ni Edwin Watenya Sifuna ambaye amekubalika Kenya mzima, na sisi tuko nyuma yake. Mkenya wote ambaye ako one term asiwe na shida. Tukisema Sifuna ni presidential candidate, tunajua kuna viongozi wengine ambao ni wataji na ni viongozi waheshimiwa. Wakiongea waelewane, bora si Ruto, tuko sawa. Wakisema tunaenda kivyetu na wengine kivyao, bado sisi ni Linda Mwananchi, na Linda Mwananchi tuko tayari na tuko na kura ya kutosha kutoa Ruto, lakini tunataka kushirikiana na wale wengine kwa sababu tunataka nchi moja mzuri na nchi iko na amani na nchi ambayo mambo inaendeshwa kulingana na sheria. Hata kama mtu ako opposition na akili yake ni kama ya serikali ya Ruto, huyo hatuwezi fanya kazi pamoja. Lakini kiongozi yoyote ambaye anataka tutengeneze nchi, jambo la kwanza tupigane na corruption, jambo la pili tupigane na hii mambo ya goons, na hiyo lazima iishe. Na tunaomba Mheshimiwa Ruto na Inspector General Kanja wajue ndi wako kwa ofisi, na hata kama wamekasirika na Mheshimiwa Gachagua ama Mheshimiwa Sifuna ama Orengo ama Kalonzo, si jukumu kuachilia Wakenya wasumbuliwe na vijana na goons za UDA ama whatever. Hata kama goon ni wa mrengo ingine, lazima watumie sheria wamalize hiyo maneno. Watoto wa Kenya wanataka amani, wamama wanataka amani, wazee wanataka amani, biashara zinataka amani. Hakuna mahali biashara inaweza endelea kukiwa na fujo, na tunataka mambo iwe na nia njema. Hata kama kuna mambo ingine kidogo kidogo, hiyo tutarekebisha.
Majina ni Rahab Njoki kutoka Ol Kalou. Nilikuwa women rep wa Ol Kalou na kwa sasa nilikuwa kwa chama ya ODM na nimetoka ODM nimeenda Linda Mwananchi. Yeah. Kwa Linda Mwananchi tunaona Sifuna atatupeleka mbali. Okay, wakati baba alikuwa hai, baba alikuwa anapigania haki za kila mwanadamu wa Kenya. Kwa sasa tuliona penye Oburu ameenda kuingisha watu wake, tukaona hakuna mahali anatupeleka. So tukaona tufuatane na Sifuna. Sifuna anajua shida zote zenye baba walipitia, ndio twende tukatengeneze maisha ya kila mwananchi. So saa hii tufuate Sifuna na tusimamishe Sifuna kama president wetu, ndio at least aende achukue jukumu ya ile mamlaka yenye baba alikuwa nayo. Penye tunataka tuangazie sana security. Youths waache kutumiwa vibaya, car goons. Hospitali tupewe madawa. Hakuna hospitali iko na dawa saa hii. Kila mahali ni watu wanaumia hawana madawa. Ya pili, hii economy tutengenezewe economy irudi penye ilikuwa wakati wa miaka hiyo ingine. Wakati wa Kibaki economy ilikuwa sawa. Sasa turudi hapo. Yeah.
Majina ni Jacqueline Wairimu Wahome. Nimeweza kukuja siku ya leo kama youth ndiposa tuweze kufunga ofisi ya ODM kwa ajili tumechokeshwa na ile the current government ambayo iko hapa kwa sababu ya kuweza kuona ya kwamba ODM, baba alikuwa mtu ambaye anapenda amani na alikuwa mtu wa kutetea haki. Lakini ukipata wengine watahave kudivide waende katika chama cha UDA ambacho ndio kiko katika kiti saa hii, na wanabeba ama wanachukulia watu ama vijana kwa njia ambayo haifai, kwa kuweza kuua vijana, kwa kuwatumia kwa kufanya mambo ambayo si mazuri. So tumeweza kuchoka na ndiposa tuko hapa kama Team Sifuna. Tunatarajia kwamba maisha itakuwa rahisi, hata kama si rahisi but haitakuwa ngumu kama saa hii, kwa sababu ya saa hii serikali hii imetushinda. Kuna mambo ambayo walituahidi watatutimizia na hawajaweza kutimiza. Yes.
Turenda Sifuna ithuĩ nĩ moke tũnyitane tucokie Sifuna arũgame president witũ. Yeah.
Kidogo tu tanengia twambirie format urenda tukire. One time. One time. One time. One time. One time. Amenye. Amenye gwĩka mathabu tene. Ni mara moja eh.